Hot power.
Oi, bwana, kuelekea katika tamasha la Zanzibar Music and Showcase. Leo tumeamua kutembelea mitaa fulani hivyo wanapita Fuoni kwa Ndundu by the way, na tumekuja kupiga story na moja kati ya stylish wakubwa hapa Zanzibar, anaitwa DULIZO Montana. Kikubwa ni kutaka kufahamu akiwa kama ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi na wasanii mbalimbali, washavalisha wasanii wakubwa kama Mabantu na wengine wengi. Amejiandaje kuelekea katika tamasha hili la Zanzibar Music and Showcase? Mimi naitwa London Boy, the most young talented Mr. Smile, aka King Buffalo. Behind the camera, my director anaitwa Mr. Neva. Hii ni MiniTalk.
Hot power.
Tunakuja naye kupiga story kufahamu amejiandaaje kuelekea Zanzibar Music and Showcase. Montana, mambo vipi?
Yeah, inakuwaje? Naona ghafla mwana.
Ah, muhimu kama kawa bwana, inabidi tuongee kidogo, maana mambo mengi muda mchache.
Dai, see noma sana. Kama kawaida. Yaani ghafla asubuhi asubuhi naona.
Muhimu.
Karibu.
Wanasema hizi kazi usubiri kuletwa barua.
Dai, see nimeshtuka kweli ese.
Hot power.
Acha, kuna wasanii wakubwa wangapi ambao kwa mwaka huu umeshafanya nao kazi?
Ya, kwa sasa hivi ambao kufanya nao kazi kwa mwaka huu bado, lakini na mipango na wasanii takriban watatu ambao niko tayari kutengeneza nao kazi. Mabantu wale, Dulla Makabila na Mario.
Okay, Dulla Makabila, Mabantu, Mario. Kwa msanii wa ndani sijamwona hata mmoja hapo wa Kizanzibar.
Kwa nyumbani sasa hivi nataka kutengeneza na Sulu na Funny Baby. Yeah, kwa wengine pia kitokezea tutafanya nao, lakini kwa hao sasa hivi nimeona hao.
Okay. Bwana, siku ya kesho tuna tamasha linaitwa Zanzibar Music and Showcase, na nikasema sio mbaya bwana tukikutembelea hapo. Unajua wewe ni stylish mkubwa hapa Zanzibar.
Yeah, kweli.
Tujue umejiandaaje kuelekea katika hilo tamasha, labda kuna mipango gani umeandaa kwa wale wasanii ambao wataonyesha uwezo wao siku ya kesho.
Bwana, mimi kesho kiukweli nimejipanga vizuri, kwa hiyo nahitaji kwanza mashabiki zangu wajue kwamba DULIZO Montana anakuja kufanya kitu ambacho hakiwezi kutokea na kwa msanii yoyote ambaye atakuwepo pale, kwa sababu jambo la kwanza najiamini na pia nina uwezo mkubwa wa kufanya kitu cha kushtua watu na wanaona sana mashabiki zangu. Kwa hiyo kesho zaidi na kitu ambacho kikubwa zaidi kuliko vitu ambavyo vilivyofanya nyuma. Kwa hiyo ninacho kikubwa sana na nimejipanga vizuri sana.
Hot power.
Kwa yule msanii mchanga ambaye anaingia kwenye game sasa hivi, kwa kama mtu ambaye pia ni msanii na ni stylish pia, unamshauri nini?
Yaani msanii ambaye anaingia kwenye game, mimi namshauri anatakiwa pia awe mvumilivu pia, na pia anatakiwa aheshimu wakubwa ambao kakuta pia kwenye game. Kwa hiyo nahisi ataenda, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa zaidi kwenye jamii, heshima, na pia anatakiwa uvumilivu na anatakiwa pia ajiamini sana kwenye maisha. Yeah.
Tutarajie nini sasa kwa DULIZO Montana siku ya kesho pale katika tamasha la Zanzibar Music and Showcase?
Yaani pale mtarajie makubwa sana, na pia nitatoa ofa kwa msanii ambaye atakayepiga show zaidi ambao mimi ikanishtua. Nitajitolea kwamba tamshutia video mbili, na kuhusu mavazi mimi pia nitamvisha mwanzo mwisho. Yeah, hiyo ni ahadi.
Kazi kwako wewe msanii ambaye siku ya kesho utaenda kuwa pale kwenye stage ya Zanzibar Music and Showcase, Montana na timu yake nzima, umemsikia mwenyewe amejitolea hapo. Ukimshawishi ukiwa kinoma noma, kuna ofa ambayo atakupatia Montana Store pamoja na familia nzima ya Montana. Montana, mimi nataka tumalizie chochote kile cha kumalizia kwa mashabiki wa Zanzibar na wa Tanzania kiujumla.
Bana, mi kwanza shabiki zangu nakupendeni sana ambao Montana Store mlionifanya mimi DULIZO Montana nikawa Dulizo, na pia nashukuru sana uwepo wenu, na pia naomba sana support yenu kesho iwe kubwa zaidi ya zaidi. Mje muangalie mziki wetu na msapoti mziki wetu na mtufanye sisi tuzidi kufanya vikubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa pia napenda sana heshima yenu na ushirikiano wenu. Kwa hiyo kesho tujae kwa wingi sana pale tukafanya jambo kubwa zaidi yani. Yeah.
Asante.
Hot power.